Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amesema serikali inaunga mkono na itawezesha kampuni ya mbolea ya OCP kutoka nchini Morocco kujenga kiwanda cha kuzalisha mbolea hapa nchini. Undani wa taarifa hiyo, Rabia Menisho anasimulia.
Waziri Bashe amesema hayo wakati akizungumza na vyombo vya habari muda mfupi baada ya kukamilisha mazungumzo na ujumbe kutoka kampuni ya mbolea ya OCP kutoka nchini Morocco. Amesema maongezi hayo yamelenga kufufua makubaliano ya mwanzo yaliyokusudia kuanzishwa kwa kiwanda cha mbolea nchini na haikuweza kutekelezeka kwa wakati.
Nilikuwa na discussion na makamu wa rais wa OCP. Na discussion yetu, kama Watanzania wanafahamu, OCP ilitaka ni kampuni ya Morocco ambayo Morocco ni wazalishaji wakubwa wa mbolea duniani. Kwa hiyo tumekuwa na maongezi mimi na yeye ku revive majadiliano ambayo yaliwahi kufa huko nyuma, ambapo Tanzania tulikuwa tuna makubaliano na OCP kwa ajili ya OCP kuja kuanzisha kiwanda cha blending facility hapa Tanzania. Kwa hiyo yale mambo, kuna baadhi ya mambo yalitokea, then ile process ikafa. Kwa hiyo tumekubaliana ku revive hayo mahusiano na kurudisha hilo jambo kwenye picha, na nimewaahidi kwamba Wizara ya Kilimo itawapa support zote zinazostahili kwa ajili ya kuweza kufunga blending facility. Unfortunately ni kwamba baada ya Tanzania sisi kudelay huko nyuma, walienda kufunga blending facility Rwanda. Kwa hiyo tumekubaliana in principle kwamba watafunga blending facility Tanzania ili tuweze waweze kuzalishia mbolea hapa.
Waziri Bashe amesema makubaliano mengine ni pamoja na kupunguza bei ya mbolea kwa mkulima ili kumwezesha katika shughuli za kilimo.
Sisi na wao juu ya kufanya program ya kutoa na wao kupunguza bei ya mbolea kwa kuitolea discount, ili serikali ikitoa ruzuku na wao wakitoa discount, ili bei ya mbolea kwa mkulima iweze kuwa rahisi zaidi. Lakini vile vile tumekubaliana wao waje tujadiliane mahusiano kati ya TFC, TFRA na OCP, waweze kutumia infrastructure za serikali kudistribute mbolea, kudistribute mbolea. Tumewaomba waweze kushiriki kwa kiwango kikubwa kwenye skimu ya ruzuku kwa sababu wao ni wazalishaji moja kwa moja. Kwa hiyo mbolea yao itakuwa ina, yani tutakuwa tunachukua mbolea moja kwa moja kutoka kiwandani. Kwa hiyo makamu wa rais wa OCP ameonyesha utayari.
Kiwanda cha OCP kilichopo nchini Morocco kinamilikiwa kwa ushirikiano ambapo asilimia 50 inamilikiwa na serikali ya Morocco na asilimia 50 zinazobakia zinamilikiwa na nchi za India, Pakistani, Ujerumani, Brazil pamoja na Ubelgiji. Rabia Meni Show, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.